Huu ni wakati wa chumbani. Kuna matumizi ya pipi zinaitwa tropical mint, mnazifahamu zile. Hivi matumizi ya pipi zile mkiwa chumbani na mwenza wako ni nini? Hizi pipi zina trend sana na ni pipi fulani hivi. Official anasema vile vipipi ni hatari sana mambo ya chumbani, yana kiubaridi chake fulani hivi. Ukipitishiwa hizo pipi na kile kiubaridi lazima maji utaitamma. Umeelewa eh? Bonboy hizi anasema diva wewe ni wewe. Jamani wewe mimi nini? Matumizi ya hizo pipi ni nini? Kerry Mastori anasema ako kwa ubaridi kake ukipulizia anakupa card ya bank. Kwenye chumbani huwa inakuwa very short eh? Zile pipi zinatumika kwa mambo ya mahaba. Tropical mint, pipi za kifua zinatumika kwa mambo ya mahaba. Kwanza ukizila pipi za kifua, your breath, the mouth, ile breath ya mdomo inakuwa very refreshing, inakuwa ni mint, kwa hiyo unakuwa huna, yani kinywa chako hakitoi harufu mbaya. Matokeo yake inakuwa ni harufu nzuri inatoka mdomoni mwako. Lakini pia tunashauriwa kuzitumia wakati tunabusiana na wenza wetu au tunapobadilishana ndimi hapa na pale, mnaelewa mambo ya mahaba. Pia inaleta chachu ya mapenzi, kale kwa ubaridi kake kanakuwa kazuri sana. So kissing someone you really love with tropical mint inakufanya ujisikie like oh my god, very refreshing, kwa sababu kunakuwa hakuna harufu mbaya ya vinywa vyenu. Lakini pia katika maungo, tropical mint zinatumika sana chumbani unapokuwa na mwenza wako wakati wa matendo, tendo lile ambalo lipo kila mtu analifanya umri ukifika. Tropical mint zinatumika sana sehemu zile ambazo ni za wanasema sehemu za wazi kwa upande wa mwanamke, hata mwanaume unatumika. Mwanaume unaweza ukachukua tropical mint ukaikata kidogo ukaweka kwenye zile nipples zake humu, ukawa unazi like you know jamani, haya mshaelewa, sitaki mambo mengi. Tropical mint kwenye nipples zinatumika sana upande wa wanaume, upande wa wanawake, kwenye mwili, maeneo yote ya maungo zinatumika sana tropical mint. Kile kiubaridi chake kile ni muhimu sana. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni spices, ni chachu ya mapenzi, yani katika masuala ya tendo ni kitu muhimu sana, kama wengine wanavyotumia asali, kama wengine wanavyokuwa wanatumia hizi like strawberries, kama wengine wanavyokuwa wanatumia yogurt, wengi wanatumia tropical mint, pipi za kifua kwa ajili ya kunogesha penzi, tendo. So guys, mshaelewa matumizi ya hizo pipi. Kale ka ubaridi kake inabidi upulizie, yani ukiwa unafanya whatever you're doing, pulizia kale ka ubaridi, hatari. Kwa ndo matumizi makubwa ya tropical mint. Na sio tu tropical mint, watu wana vitu vingi ambavyo wanatumia wakiwa na wenza wao kwa ajili tu ya kunogesha mapenzi. Mfano unapika wali nazi, wali unaweza ukapika tu na maji, like just you put the rice on and let's say labda chumvi, lakini ukitaka wali wako uwe mtamu zaidi utaweka maji, atachemka, utatia iriki itachemkia mle, utatia mafuta itachemkia, utaweka chumvi, alafu utaweka nazi, utahakikisha imechemka na unaweka mchele. Ule wali ukitoka, unajua unavyokuwa mtamu, unavyonukia, ni zile vitu ambavyo umeweka vile ya spices na vitu vingine kwa ajili ya kuvutia vutia ule wali uwe unanukia na uwe mtamu. Same kwenye mapenzi. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo unapenda kuvitumia ukiwa na mwenza wako, ongeza tropical mint, pipi ya kifua kitandani, chumbani, inaongeza sana mahaba hasa wakati wa tendo.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,